Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa IAA TV, karibu kwenye Campus Nexus Podcast ambayo siku zote tunakuwa hapa kupiga story na watu kadha wa kadha ambao wanakuwa wametufikia hapa, tukifahamu mengi haswa kuhusiana na maisha ya kitaaluma ya wanafunzi wa vyuo. Na leo niko na rafiki yangu hapa, mwanangu sana, mwanangu wa faida, tuko naye hapa kupiga story mbili tatu. Tutaongea mengi, naamini kwa yale ambayo tutazungumza kuna vingi sana vitakujenga. Kwa hiyo tutazame mwanzo mpaka mwisho. Mshikaji, ni aje ndugu yangu?
Naam. Safi ndugu yangu.
Uko fresh?
Nipo fresh kabisa.
Anaitwa Tembo huyu, jina la utani hilo. Sijajua kwa nini watu waliamua kumuita Tembo. Unafahamu kwa nini watu walikuita Tembo labda?
Bwana, chimbuko la hilo jina nilikuwa bonge.
Okay, ulikuwa bonge
Nilikuwa nina unyama fulani hivi wa utembo zamani.
zamani hizo.
Then watu wakawa wananiita tu Tembo Tembo, lakini kitu ambacho kimeongezea na mimi sasa nika adapt lile neno la tembo. Kwa hiyo kila nikikutana na mtu, "Ah, Tembo vipi? Fresh," basi ndio lile jina likapita ya.
Likapita Tembo Tembo. Okay.
Kwa hiyo na mimi nikalikubali.
Ukalikubali.
Yeah.
Lakini jina lako halisi?
Kwa majina yangu halisi kabisa mimi naitwa Daniel Emmanuel Pasteri. Ya, lakini unaweza ukanipata katika mitandao ya kijamii kama Dani_owner.
Ndio. Dani_owner.
Ya kupitia IG, TikTok account ya anatumia jina la Dani_owner.
IG, TikTok. Okay. Yeah, okay.
Yeah.
Mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji mzaliwa wa Manyara, mzaliwa wa Manyara Kiteto.
Okay.
Ya pale ndo nyumbani.
All right.
Yeah.
Masai au Mwiraki?
Mimi Masai pia.
Okay, Masai pia. Yeah, tuko naye hapa Alves Daniel.
Yeah.
Tunapiga naye story mbili tatu kwenye Campus Nexus Podcast ya IAA TV.
Yeah.
Leo tutazungumzia kuhusu talents, karama. Ni hivi ni vipaji au karama? Vipaji eti. Mara karama tukiongea tunaenda kilolo kikanisani.
Hapo ni Kiroho, yeah, of course.
Kwa hiyo simply tukiwa kwenye mazingira yetu tunaweza tukasema ni kitu kama kipaji. Ya vyuoni wapo watu wengi sana wana vipaji. Wanafunzi waliopo kwenye campus mbalimbali wana talents. Sasa Alves naye ana talent yake. Tutaangalia kwenye talent aliyopo, kalia anayofanya kama talent yake. Je, tukilink na wanafunzi kwenye campus nyingine nyingine, yani mishes na kwa yani mambo yanakuwaje kuwaje, yani mtu anawezaje akafanya talent yake akiwa chuoni lakini pia akaattend classes na bado akawa successful katika kila kona. Darasani anafanya vizuri, lakini pia kwenye talents anafanya vizuri. Alves, kwa nilivyokufuatilia kwa muda kidogo, nafahamu talent yako ni kwenye masuala ya michezo.
Naam.
Ndio kwa umewekeza nini kipaji chako, si ndio?
Ndio. Yeah, of course.
Yeah, unafanya michezo ipi?
Mimi kwanza toka nikiwa shule ya msingi nimeanza kucheza football, right? Lakini kipindi hicho nikiwa shule ya msingi kulikuwa wana mtaa walikuwa na uwanja wao wa volleyball pembeni ya shule ambayo nilikuwa nasoma. So nacheza football, lakini baadaye jioni najikuta naingia kwenye volleyball, mchezo wa volleyball. Na hisi unajua mchezo ambao unachezwa kwa mikono.
Yeah, volleyball wanacheza mikono.
Yeah, of course. Sasa kwa hiyo nikaa nimeadapt mazingira. Nacheza football then nacheza na volleyball.
Volleyball.
Nikacheza yale mashindano ya shule ya UMITASHUMTA sekondari, shule ya msingi nani UMISETA nani sekondari, then nikaja nikacheza huku chuo tena, wanaita SHIMIVUTA.
Shimivuta.
Yeah, lakini nikawa nimejiingiza sana kwenye volleyball, right? Na ndo mchezo ambao umenipa mafanikio kiachana na football.
Okay. Sawa kabisa.
Yeah, lakini napenda ukija kuangalia sana sana napenda football kuliko volleyball.
Kuliko volleyball.
Lakini mchezo unaonifaisha au unaonipa manufaa ni volleyball kuliko football.
Unakunufaisha manufaa. Kuliko football. Okay, namba ngapi pale football?
Football nacheza namba 10 ama namba 9.
Namba 10. Ama namba 9.
Yeah.
Na volleyball, hivi volleyball inakuwa na wachezaji wangapi?
Volleyball kwa mtu ambaye haujui ule mchezo anakuambia watu 6.
Watu 6.
Yeah.
Kwa ambaye hajui.
Kwa mtu ambaye hajui, ila professional Ni watu 7.
Watu 7 professionally.
Ya, maana yake ni kwamba kwenye football tunasema 11, wale watu wa 11 wanahitajika wacheze uwanjani, si ndio kwa football? Lakini kwenye volleyball kwenye koti wanatakiwa wawe 6, lakini kuna mchezaji mmoja huaga anamsahau. Professional volleyball players wanakuwa kama 7. Kuna mchezaji anaitwa libero. Anakuwa kuna libero ambaye ni mchezaji ambaye huaga ni mfupi kuliko watu wote kwa ajili ya kuokota mipira.
Lazima awe mfupi.
Lazima awe mfupi.
Okay.
Kwa ajili ya kuokota mipira ile ya chini.
Inayoelekea chini. Okay.
Yeye huaga anatumika kwenye defense.
Oh.
Sasa yule mtu huaga anaanzia nje.
Oh.
Au yani yeye huaga mara nyingi sana anaanzia nje.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yuko kwenye list ya watu 7, lakini haonekani kwenye court.
Kwenye koti hayupo.
Hayuko.
Kwa hiyo ndio watu wana consider kwamba wachezaji ni 6.
Watu wako 6. Lakini ukija kuangalia anaingia middle blocker anatoka, yeye anaingia kwa ajili ya defense.
Okay. Okay.
Alafu huyo middle blocker akifika mbele, yeye anatoka.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa. So kwenye na huko nako kuna namba 1, namba 2, namba ngapi? Kwa huko una play sehemu ipi?
Kwenye Yeah, of course. Sasa mimi mpira wa volleyball ni tofauti na football.
Na football.
Football unawezekana ukawa wewe namba 9 lakini ukawa unabaki tu pale mbele, right? Lakini ukija kwenye volleyball ni mchezo ambao una kitu kinaitwa rotation. Yeah, kwamba unatoka kwenye hii namba unaenda ukifunga, labda umefungwa sasa mpira umedondokea kwako. Then utakavyopata goli lazima uzunguke uende hatua nyingine. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo kama ulikuwa namba 1 unahama unaenda namba 2, unaenda namba 3, namba 4, namba 5. Kwa hiyo mara baadaye unajikuta uko nyuma, hata kama wewe ni mtu ambaye una attack. Kuna watu ambao wanasema kwamba wale ambao volleyball wa zamani kwamba mtu anakuambia tu mimi ni spiker. Hicho kitu hakipo.
Hakipo.
Yeah. Sasa hivi kuna kitu una mtu anakuambia mimi labda ni OP, mtu anacheza namba inaitwa OP, kuna mtu anaitwa RA, maana yake ni right nani attacker huyo. Umeona? Kuna middle blocker. Huyo mtu ni mtu wa katikati pale kwenye neti ana block, then anafunga.
Anafunga.
Umeona? Lakini ukirudi nyuma ndo anatoka middle blocker kwa sababu katikati hatakiwi kufanyaje kuscore kwa sababu hawezi kuruka kuingia ndani ya tatu. Right? Maana kuna categories zimepangwa kwenye volleyball.
Zimepangwa.
Yeah.
Okay.
And then kwa hiyo yule middle blocker akienda nyuma sasa, yeye ndo anaingia yule mtu anaitwa libero, mtu mfupi. Middle blocker anasimama kule.
Okay.
Yule libero akisogea kwenda mbele ndo anatoka kwa sababu yeye mfupi, hatakiwi kwenda umeona, kwenda kuruka kuscore, anaingia yule middle.
Okay. Nice.
Yeah, ndio vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo position yako ndio ipi kwenye volleyball?
Mimi ni RA.
RA, right attack.
Yeah. Yeah, ni right attacker lakini wanasema receiving attack.
Kazi yako ni kufunga. Receiving attacker.
Yeah, receiving attack.
Okay. Anapokea pasi alafu anashambulia hapo.
Yeah.
Wow. Kumbe kama ilivyo kwenye Kiingereza ndio kazi zao ziko.
Ndo hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, mtazamaji wa Campus Nexus, hivyo ndivyo tunaendelea na story nikiwa na mwanangu hapa Tembo Alves. Ametupa madini kidogo kuhusiana na mchezo wa volleyball. Nafikiri umesikiliza vizuri kabisa namna ambavyo volleyball huwa ina utaratibu wake, wachezaji waliopo na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa tufahamu vipi kuhusu namna hii michezo inakuingizia faida, inakunufaisha?
Kuhusu manufaa ya michezo, kwa kweli nimenufaika sana. Away from kugain labda exposure, inanilinda sana kiafya. Maana ni mazoezi unafanya, kwa hiyo unakuwa strong.
Kiafya.
Hauko ya unajijenga kiafya.
Unajijenga kiafya.
Lakini ukiachana na mambo ya kiafya, exposure.
Exposure.
Yeah, michezo imenifanya ni move mikoa karibia mitano minne ya hapa Tanzania kwa ajili ya nini? Ya michezo.
Okay.
Yeah. Nishawahi enda Mwanza mara nyingi sana. Nimeenda Mtwara mara nyingi.
Okay.
Juzi kwenye Shimivuta tumeenda Iringa. Kuna mwaka mwingine tumeenda Nani hapa Tanga kwa ajili tu ya michezo.
Ya michezo.
Yeah. And hapo nimepata, nimegain exposure. Away from that, nimegain marafiki, a good relationship with different people.
Economically.
Economically bado nakuja.
Bado unaendelea.
Bado nakuja.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tukija kwenye relationship nimejijengea, kuna namba ya watu wengi ambao nimewapata kutokea sehemu mbalimbali na wamekuwa marafiki zangu.
Kwenye okay.
Ya, lakini
Na vipi nani anamhitaji Chibebi?
ya Chibebi, hapana.
Na yeye ametokea kwenye hiyo namba? Kwanza yupo?
Hapana.
Hayupo. Hauna?
Sina ndugu yangu.
Sema tu. Sio vibaya, sio vibaya. Yaani iko vibaya.
Yeah, actually niko single.
Uko single.
Yeah, niko single and ndo hivyo.
Okay. Una search. Single and searching.
Single and searching. Yeah.
You're single and searching. Tembo yuko single and searching, anatafuta.
Yeah.
Wewe unayetutazama, tunamcheki hapa Tembo kwanza. Mtu makini sana, mtu mzito huyo. Fursa ukihitaji hapo DM. DM tu hapo, DM kwa IG yuko Alves_owner.
Lakini oh, no.
Yeah, DM pale fresh tu.
Lakini sio tu lazima nidie, kuna characteristic ambazo lazima anazitimiza. Yeah, of course.
Kumbe lazima uwe na sifa fulani.
Lazima uwe na sifa fulani.
Hebu watajie sifa.
Sitaweza kuzitaja, lakini yeah.
Akikujibu ndio utamwangalia.
Lakini kitu kingine ambacho tumesahau kwenye swala la kiuchumi, yeah.
Yeah.
Away from kwamba unapata hela nyingi ama unapata kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako sana kwa muda mrefu, hapana, lakini inakuboost kimaisha, right? Ukija kuangalia kwenye Shimivuta huwezi kulipa chini ya 300.
Chini ya 300 mchezo mmoja au yani competition nzima.
Sio mchezo mmoja, ile kwa yeah, huwezi kulipa.
Okay.
Nimesema tu hela chini, kiasi cha chini.
300 hela chini. Okay.
Yeah, kwa hiyo inamsaidia mwanafunzi kwa kiasi fulani.
Yeah, hiyo ni kubwa sana, 300 kwenye maisha ya chuo is very huge.
Yeah. Almost, yeah, inasaidia. And it is almost for maybe 10 days.
Okay.
Yeah, kwa hiyo inakuwa siku 10.
Siku 10 tu. Yeah, oh, sio poa. Maana kuna wafanyakazi wameajiriwa wanaingia ofisini kwa mwezi siku 30 ndio wanapata 300, 200.
Yeah, ndio.
Lakini kwa siku 10 alafu ni mwanafunzi wa chuo ni kitu kikubwa sana.
Sana. Kitu kingine nahisi ambacho nazingatia ni unajua ukienda kucheza kuna vitu vingi ambavyo unaenda kukutana navyo.
Okay.
Cha kwanza unaenda kubrand chuo, na ni moja ya kitu ambacho ni moja ya product ya Shimivuta kwenda kubrand chuo.
Kublandi chuo.
Yeah. Kwa hiyo ukienda ukikutana na wanafunzi wengine, kuna wengine wanasoma certificate, kuna wengine wanasoma diploma.
Okay. Diploma.
So ukienda kukutana na chuo fulani labda kimejibrandi kule vizuri, lazima hichi ehe.
Sema, yeah, kama jamaa yuko vizuri kwenye michezo, I'm going there.
Yeah. Kwa hiyo ni chuo kinakuwa introduced sana kwenye Shimivuta. Kwa hiyo kuna namba fulani hivi ya wanafunzi ambao chuo kina gain kupitia michezo.
Okay, safi sana.
Ehe. Kitu kingine ukienda pale hicho kiasi cha pesa ni kula. Kwa hiyo unakuta ushaacha mazingira ya huku nyumbani, kwa hiyo unatumia kula, kufanya mambo yako mengine.
Okay.
Ya, lakini ni kiasi ambacho ni kinamsaidia mwanafunzi.
Satisfactory.
Yeah.
Sawa kabisa, vizuri sana. Nikifuatilia mitandao yako ya kijamii, IG, TikTok na sehemu nyingine, kuna content naziona. Content makini sana, hasa zimebezi sana kwenye michezo. Kuna hii content hapa umetinga bendera ya taifa hapa.
Ndio.
Unawapa vibes watu.
Yeah.
Hebu tupe incident ya hiki kitu ilikuwaje kuwaje? Ilikuwa ni nini kwanza?
Hiyo issue nilikuwa na marafiki zangu kama watatu ambao ni ma TikTokers.
Okay.
Yeah. Ni ma TikTokers ambao kuna anaitwa Vivi na mwingine anaitwa Messi na Coleman. Hao ni marafiki zangu ambao, yeah, nasoma nao.
Okay. Oh. Waliwahi kuwepo hapa iaamediatz
Yeah, iaamediatz.
kipindi Waungwana.
Yeah, waungwana.
Okay, Waungwana. Sawa kabisa.
Ehe, tuseme waungwana.
Waungwana.
And then wale washikaji zangu wakanistua kwa sababu mimi mwenyewe na I have a plan kuanza sasa ile TikTok seriously.
Na kuwa TikToker na wewe.
Yeah. Sasa ni wakaniita, huwaga nawasaidia kushoot some shorts ya content na hapa mawazo hivyo, na mpaka sasa nahisi wameniunga hata kwenye group lao la waungwana.
Some contents. Okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo siku tulikuwa na event, kuna product, kuna kampuni fulani hivi ilikuwa inahitaji tuwafanyie tangazo. Yeah. Kwa tulivyoenda pale tukawa na idea, walikuwa na idea ya michezo. Umeona? Basi kwa vile walikuwa na idea ya michezo na mimi niko vizuri kwenye masuala ya michezo, kwa hiyo tukasaidiana pale, tuka create ile content.
Akasema Tembo bwana njoo.
Lakini hiyo issue, hiyo content ambayo mimi nimeiposti mimi ni baada, ilikuwa ni kuingia, ilikuwa ni kuingia.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza tu kushoot shoot, ila kuhusu michezo zaidi ilipostiwa kwenye akaunti kuu ya waungwana ambao ndo wameposti wakiwa wanacheza cheza, tuka create content pale ya, ila nami nikaja nikaposti hiyo content, lakini imeenda viral almost, ina kama viewers, ina viewers kama 13,000K, 13K, yeah, zaidi ya 1000, comment za kutosha, yeah.
Okay. Yeah. Yeah, kule TikTok kule ni 13K na like zaidi ya 1000. Yeah, na comment za kutosha, na share za kutosha. Imeenda viral of course.
Yeah. Kwa hiyo sasa ndo hiyo posti ilikotokea. Yeah.
Okay, sawa. Kuna manufaa kidogo kwenye hiyo content uliyoifanya.
Manufaa, yeah, manufaa sio kifinancial, but nimegain watu 300.
Imekufaidisha vipi? Imekupa Okay.
Ya followers 300 TikTok.
Followers. TikTok wameongezeka.
Yeah.
Yaani mara ya mwisho posti, kabla hujaposti hiki kitu walikuwa 300, walikuwa hawapo.
Yani walikuwa hawapo. Yeah.
Ulivyoposti hiki kitu 300 wakaongezeka.
Wakaongezeka 300.
Oh.
And then sijawahi kuwa serious katika mambo ya, lakini baada ya kuposti hicho kitu nikasema kumbe ngoja niwekeze, kwa sababu sitaki nitoe tu content ambazo hazina mantiki.
Ya TikTok. Ah, kumbe huyu yeah.
So na target, I have something ambayo nataka niziorganize, nikimaliza sasa ndo nakuwa TikToker.
Okay.
Yeah, nakuwa na create content ambazo zimenyooka.
Zimenyooka, yani unakuwa umebase kwamba I'm a TikToker, nafanya TikTok.
Yeah. Yeah. Yeah, sasa hivi hapa na nimefungua tu account ili mradi tu niwaone TikToker wenzangu, niangalie gap liko wapi, then I will hit them.
Wanavyofanya, wanavyoenda. Okay, yeah.
Yeah.
Unajua TikTok watu wanaichukulia poa, lakini namna umeanza, nimeshapata examples za watu wengi ambao walianza hivyo hivyo. Unaona? Na sasa hivi they are making a lot.
Yeah.
Kuna huyu mmoja wanamuita president wa first year.
Yeah.
Umeshamsikia?
Yeah, namjua vizuri.
Story yake ni kama ya kwako, tunaona. Siku moja yeye amekaa pale akafikiria, yeye alikuwa anafanya zamani TikTok yake ilikuwa ni kwa ajili ya kuimba tu, anaweka background ya wimbo, anawimba, anaenda nao, lakini siku moja alifanya a content tofauti na kuimba, sijui alifanya comedy nafikiri, kama sio comedy au ilikuwa ni kuongea, lakini in form of comedy.
Ndio. Ndio. Kuongea tu yeah.
Sasa amefanya hiyo, akaiposti, akaiachia pale, akaendelea na shughuli zake. Alivyorudi anashangaa ile posti, mbona hii posti imeenda sana kuliko nyingine zote, likes nyingi, comment nyingi, followers wameongezeka.
Imeenda. Ndio. Nyingi. Akasema ngoja ni hit hapo hapo.
Ehe, ndio hapo hapo kuanzia leo ndo tunaziona clip za na nani, za rais wa first year, ndio kila siku tunamfuatilia sasa hivi, ndio yani ndo ameshoot hivyo na anaendesha maisha yake kwa namna hiyo.
Za rais wa first year.
Kwa hiyo na tuangalie hapa kwenye Campus Nexus kama unaweza haya mambo ya content creation kutumia platforms za social medias, hiyo ni muda wako kuinuka na kuanza kufanya vitu kama hapa Tembo anafanya. Kuna post nyingine pia nilicheki hapa hapa, nafikiri ulikuwa uwanjani hapa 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 ni IAA bila shaka.
Yeah. Hii huu uwanja ni wa IAA, ya uwanja wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani.
Na huyu hapa anaitwa Carlos, ni captain wa Diploma 2.
Yeah. Carlos. Okay.
Anajua kazi yangu nzuri, anajua kazi yangu.
Anajua kazi yako. Hii ilikuwa ni mechi gani?
Hii ilikuwa ni Bulls Cup. Kama unavyojua chuo chetu kina mashindano na chuo chetu ni kizuri sana, kina support michezo. Kina maana mimi ndio chuo cha kwanza ambacho kushangaa kuwa na zaidi ya mashindano mawili.
Mawili. Yaani kinashiriki mashindano zaidi ya mawili
Away from mawili ndani ya chuo.
ndani ya chuo.
Kuna Welcome Fest year ile inaitwa Freshers and ina Bulls Cup.
Okay, yeah, freshers alafu kuna Bulls Cup.
Na hapa nilisimama kama Wanaita ni bull striker namba 10 mgongoni.
Okay, sawa. Bull. Ah, bull striker, okay.
Sasa ndo kakutana na mimi, kuna picha nyingi nimeziposti TikTok nikiwa naye, alikuwa upaja huu, yani nikamwekea hivi, anaelewa, lakini ni rafiki yangu sana, mtani wangu, yeah, ni mtani wangu huyo Carlos.
Ukiwa naye anaelewa kazi yako. Okay, so So ukiwa na timu ya IAA umeshiriki mashindano mangapi?
Na nikiwa kwenye timu ya Yeye, timu ya Yeye, mimi huwa nacheza volleyball tu, inafahamika kama ni yeah, niko kwenye timu ya IAA nakiwakilisha chuo, lakini baadhi ya football nilikuwa nacheza, lakini nilikuwa nacheza inter courses ya ile ya Bulls Cup, so wanachanganyikana batch la 1 labda batch 2, batch 3.
Kwanza IAA unacheza timu ngapi? Volleyball tu. Volleyball. Okay. Kwenye football.
Umeona, kwa mimi nilikuwa pale kama ni striker wa batch 1. Still bado sijaingia kwenye timu ya chuo kwenye football. Ni si unajua football ilivyo, inahitaji mtu physical, umeua unacheza sana. Sasa mimi kwenye football nilikuwa pembeni kidogo, nilipaacha kidogo nikaa kwenye volleyball.
Kaa kwenye volleyball sana.
Ya huwezi kushika mawili yote kwa wakati mmoja.
Okay, yeah, sure.
Kwa hiyo ndo situation ilivyo, lakini ukija kuangalia mimi ni supporter mkubwa wa volley, wa football. Michezo kila mechi ikichezwa, mimi lazima niwepo.
Okay.
Niko pale kama mhamasishaji mkubwa na ananijua coach Keba, ananijua vizuri, wachezaji wote wananijua vizuri. Ukija kufuatilia kwenye michezo ya ligi ya wilaya, kama unajua chuo chetu kilichukua ligi ya wilaya, I was there and mimi ndo nilikuwa ni mmoja wapo wa wachezaji, mtu ambao amefanikisha timu kushinda, kwa sababu mimi ni influencer mkubwa.
Yeah, imechukua ubingwa. Okay. Wahamasishaji kuchukua ubingwa.
So I was there, tukapiga kelele sana, shabiki wa maana pale, mpaka dean of student akaniita akaniambia, safi sana yeah, napenda nikipata vijana kama hao kama 5, 10 hivi, tutachukua hata ligi ya mkoa ambayo inakuja juu kesho kutwa.
Yeah. Mambo yanaenda. Okay. IAA pia itashiriki.
IAA nao ikiwa ni mojawapo ambao ya timu itakuwa
Okay. Safi sana. Nzuri sana. Tofauti na michezo na umeinvest kwenye mishe zipi nyingine?
kwenye mishe za kunitafutia za kuniingizia kipato,
Za kujitafuta kama kijana. Unaweza unajua sio kuingiza kipato hata sasa hivi, hata kwa baadaye, sio vibaya.
yeah. Yeah. Yeah, kwa sasa hivi kitu ambacho nakitegemea kwa sasa, first of all I have a knowledge of marketing and public relations and specialist, and then I'm just taking course ya multimedia.
Okay.
Niko nasomea hiyo kozi kwa target ya kuwa camera operator, na pia napenda mambo ya design, graphics design.
Design, graphics designing, okay.
Yeah, kwa hiyo nikiangalia hiyo combination marketing plus camera operating, public relation and the graphics, I have something unique.
Public relation. And graphics. Yeah.
Yeah.
Hapo kweli hapo there is something very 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 peculiar.
Yeah.
Yeah. Nafikiri hapo utakuwa umebase kwenye mambo ya digital content creation.
Yeah, of course.
Ya kutengeneza content ambazo sana sana huwa zinasambaa kwenye social medias au kwenye medias nyingine.
Content. Yeah, hata ukiangalia katika soko la ajira sasa hivi, ajira inahitaji watu ambao wanafanya multitask. Yeah.
Multitask, watu ambao wanaweza wakafanya vitu vingi. Kwa mfano kama mtu anasomea uandishi wa habari, maana yake ajue kushika kamera vizuri.
Yeah. Ehe, ajue awe na ile nose, pua, anasema nini? Nose of nini?
Knows of news.
News, kwamba ni ile aandike habari, ashike kamera, aedit video au voice, anajua.
Akiambiwa kuandika habari aandike, akishika kamera ashike, akiambiwa edit. Okay.
Ya, kwa hiyo nikiangalia katika yani future yangu baadaye, niko katika position nzuri. Ya, mtu sasa hivi akikwambia mimi nahitaji mtu wa marketing, akisema mtu wa marketing, wanaorodhesha na requirement, wanasema awe na skills ya content creation kule chini.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ukija kuangalia, ya nimebobea kwenye hivyo vitu.
Yeah. Ni target nzuri.
Yeah.
Yaani hiyo target hiyo haujakosea, umelenga penyewe.
Yeah.
Role model wako. Role model wako kwenye maisha. Kwanza wako wangapi au wako wengi? Uko mmoja au wapo wengi tu?
Ah! Mimi yani kisema role model I see ndugu yangu kwenye football.
Wa kutosha.
Kwenye football.
Role model wako anatokea kwenye football.
Yeah, role model kwenye michezo, nasema kwenye michezo.
Okay. Kwenye michezo.
Yeah. Kwenye michezo bana, mimi ni fani mkubwa sana wa Messi.
Okay.
Lakini sio role model wangu.
Oh, Messi sio role model wako, lakini wewe ni shabiki yake.
Shabiki yake namba 1. Role model wangu mimi mara ya kwanza nilikuwa napenda kucheza namba 8. Beki. Kulikuwa na mchezaji wa Brazil anaitwa Daniel Alves.
Okay. Daniel Alves.
Sio umenipata?
Oh.
That's why ile jina watu wengine wakawa wananiitaga Daniel Alves, Alves.
Yeah. Ah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nalipenda hilo jina, basi watu wakawa wananiita hivyo hivyo. Nikaja nilivyohama, kuhama ile namba, nikaenda kucheza namba 9 ama namba 10, watu wakanibadili na jina tena.
Okay.
Kwa hiyo basi role model wangu mimi alikuwa ni Dani Alves.
Daniel Alves.
Yeah, namkubali sana kwenye football.
Okay. Kwenye football.
Lakini ukija kwenye maisha, napenda watu, kuna jamaa hivi anaitwa Daudi. Daudi anaitwa Daudi Emmanuel. Huyo jamaa ni mtu wa digital marketing. Anafanya vizuri sana na ni mtu ambaye sio ni mbongo lakini ni mtu wa nani Italy. Yeah. Ni mtu fulani hivi anafuatilia, anakupa details zote, elimu kuhusu ya nani mambo ya digital platform and marketing. Yeah.
Okay.
Yeah.
Au wawili tu au kuna wengine zaidi?
Ehe. Mimi hapo tu. Hapo ndo nilipoishia.
Ndio ulipoweka kambi.
Yeah.
Yes, Campus Nexus tunaendelea kupiga story na Tembo Alves Daniel. Unaweza ukamfollow kwenye TikTok, IG Alves_giant.
Yeah.
Owner. Ile imeenda iliblokiwa.
Ile account iliblokiwa and then nikairudisha.
Okay.
Kwa hiyo soon as possible naenda kubadilisha jina, naweka sasa Dani_owner.
Owner.
Yeah.
So umfollow hivyo da Alves_owner. Afu mimi nimesahau kujitambulisha. Hivi kumbe nimefika katikati ya podcast afu nisahau kujitambulisha. Sasa sijui nijitambulishe mwishoni au sasa hivi.
Utajitambulisha mwishoni.
Mwishoni eti.
Yeah.
Okay, fresh.
Lakini tuongezee pale ninaitwa Daniel_owner enough.
Okay.
Ndio akaunti zangu sasa hivi zote zitakuwa hivyo.
Yenyewe zote zitakuwa hivyo. Ya, kwa hiyo zile ambazo zilikuwa na Alves utaenda kuzitransform, zitabadilika, zitakuja huko.
Zinabadilishwa zinakuwa Daniel_owner. Yeah.
Okay, sawa sawa. Hobbies zako ni zipi? Unapenda vitu gani?
Napenda vibe.
Vibe.
Yeah, napenda kutoka sana.
Ah, ndio maana hapa vibe. Kutoka sana outing.
Napenda out, kutoka na wanangu hivi, tunaenda sehemu tuna enjoy. Napenda mpira.
Siku zote au weekend tu ndio unatoka?
Ni weekend kuanzia Ijumaa.
Weekend. Hapa Arusha mnajichimbia wapi wewe na wadau? Arusha.
Sana kama yaani sehemu nyingi nyingi napenda kutoka sana. Kama juzi Ijumaa tulikuwa The Hub.
Okay.
Yeah. Jana nikaa nimechoka sana, nikaa tu nimekaa nyumbani. Ila nimesikia kulikuwa na issue nani Jux alikuwepo pale nani The Garden.
Umejichimbia nyumbani.
Kwa hiyo nilikuwa nasikia tu sauti ndi ndi ndi, nikasema basi tu ngoja tu nipumzike maana nimechoka.
Unasikia tu. Natamani kwenda lakini
Yeah.
How do you spend ukienda huko?
Yeah, tuna spend.
Kwa mfano labda siku moja una spend shilingi ngapi?
Kwa siku kama niko na wana, unajua hatuna kipato cha kile cha constant, maanake kwamba eti kila siku napata, kila siku napata, hapana. Minimum 50.
50 minimum kwa siku.
Yeah, kwa siku.
Okay. Safi sana. Wife material. Wife material. Nimekupa mchongo wife material. Huyu kijana yuko chimbo liko jimbo liko sio chimbo, jimbo liko wazi. Yuko single na ana search, single and searching.
Searching lakini
Ni hapa nilikuwa napigia msumari kwenye spending 50 per day kwa siku moja ya outing, siku moja ya outing.
super day. Yeah, siku moja ya outing.
Kwa hiyo this is husband material. Wewe ukitoka siku moja ukatolewa na 50. Okay, mchezo. Sio mchezo vile.
Lakini yeah, unajua hiyo 50 ni hela ndogo sana. Kuna watu wana spend. Kwa hiyo kuhusu kuspend kama nilivyokuambia ni minimum ni 50, lakini pia inategemeana na sehemu ulioenda.
So.
Pillars versus Ni sehemu ambazo ni price yao ipo juu juu, kwa cost ya vitu viko juu juu.
Niko juu.
Kwa hiyo kuanzia 50 unaweza ukapata kinywaji chako na rafiki yako ukapata vizuri, ukavibe, ukarudi nyumbani ukiwa safi.
Okay.
Lakini kwa hiyo 50 sehemu nyingine unachukua kakijiji ka watu.
Okay.
Yeah.
Safi safi. Okay. Sasa natamani umwambie mtu mwanachuo ambaye ana talent fulani lakini labda pengine bado amesinzia sinzia, hajashtukia, hajasanuka kwamba mambo yako hivi.
Iko hivi, mentality ya wanafunzi wa chuo muda mwingine inatengenezwa na wazazi, right?
Okay.
Kuna mzazi anakwambia tu sitaki ufanye hichi na hichi, mimi nimekuleta chuo, fanya hivi, wewe soma na kusoma basi.
Hivi.
Lakini hata unakuta mwanafunzi ana talent, lakini sasa kutokana na mzazi anaogopa, hapa nikifeli hivi nini kilimfanya feli? Michezo. Kwani mimi nilikuagiza ufanye michezo? Kwa hiyo mentality kubwa inakuja hapo. Lakini away from that, mimi pia niliingia katika kitengo cha customer service katika chuo chetu cha IAA. Tulikuwa tunapigia watu simu. Mmoja wapo mzazi alinipigia simu kaniambia, chuo chenu kinasupport michezo?
Wazazi maana yake.
Kwa sababu na mwanangu sasa hivi yuko Dar anacheza mpira na natamani akija huko chuoni kwenu aendelee kucheza.
Anapenda michezo. Aendelee kucheza. Oh.
Yeah, na kama kuna academic yoyote ya michezo huko naomba unijuze. Nikamwambia tu wasiwasi, chuo chetu ni chuo bora ambacho kina support talent.
Okay.
Right? Ukiachana tu na michezo ya viwanjani, kuna Miss and Mr.
Ya viwanjani. Na yenyewe ni talent pia.
IAA ya ni talent. Kuna wengine kwenye ile shimivuto anachukua hadi wanariadha chuo chetu, wanaenda kushindana na wengine. Kwa hiyo mi napenda niwashauri wanafunzi wenzangu kwamba kama una kitu, kama una talent yako away from masomo, kipiganie.
Okay.
Huwezi kujua. Kwa sababu ukija kuangalia katika vitu ambavyo vinafanya vinalipa sana watu, michezo nayo ikiwepo. Umeona? Huo mtu kulipwa kuanzia milioni 30 per month. Hebu just imagine.
Yeah. Milioni 30 kwa mwezi tu.
Kwa mwezi huo mchezaji.
Kwa sababu ya kupiga boli na nini?
Yeah.
Yeah.
Kuna wengine ma designer wapo chuo chetu hapa.
Mtu anapata.
Umeona? Kuna watu wana business startup center ipo hapa chuo.
Startup center wanafanya biashara.
Kwa hiyo biashara hizo nazo ni skills away from kusoma.
Okay, music.
Watu ya music. Yeah. Kuna mapresenter wazuri ambao wana present wakati wa vipindi vyetu vya iaamediatz.
Wapo wa kutosha.
Kuna wengine wana ma DJ huwaga wanapewa nafasi wakati wa hizi nani sherehe Welcome Fest na hizo Bulls Cup wanapewa nafasi. Kwa hiyo mimi ni ushauri wangu kwamba mwanafunzi, kama una kipaji usikifiche, kionyeshe.
Asikifiche, akionyeshe.
Yeah. Kikubwa tu ni schedule yako, maana wakati wa kusoma ni huu, wakati wa kufanya hichi ni hichi, wakati wa kufanya hiki ni hiki.
Wakati wa kufanya hiki ni hiki. Okay, exactly. Naam, hivyo ndivyo tunafunga funga mizigo yetu hapa kwenye Campus Nexus. Tulikuwa tunapiga story na Alves, jina maarufu hilo Tembo, pia ndio anajulikana sana, yani ukikutana naye popote.
Yeah. Tembo. Ya hujakosea.
Yani mimi huwa nakutana naye maeneo mbalimbali, lakini 99% ya maeneo ninayokutana naye watu wanamuita Tembo.
Tembo.
Tembo je. Sema siku hizi amekonda.
Yeah, of course.
Ulikonda kwa nini ndugu yangu? Tunamalizia malizia.
Si ndugu yangu, unajua mwili wa binadamu bwana una kwa kiasi fulani.
Au mazoezi sana.
Kwa sasa hivi nimetulia kidogo, nimebanabana ratiba, lakini jogging ile huwezi nikosa ndugu yangu.
Ndio ilipunguza mwili. Ulikuwa bonge, ulikuwa unacheza mpira hivyo?
Hivyo hivyo.
Ah, okay.
Yaani sijui ilikuwa nini, lakini mwili wa binadamu unabadilika.
Okay.
Kwa hiyo labda umehama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mwili umekataa.
Okay.
Muda mwingine unaweza ukamuona rafiki yangu, kaka umenenepa. Kwa hiyo mwili wa binadamu una adapt pia na mazingira. Kwa hiyo inawezekana tu.
Okay.
Yeah.
Safi safi. Neno la mwisho kwa mtazamaji wa Campus Nexus.
Neno la mwisho kuhusu watu wangu wa karibu wa campus ni kwamba
Anayetutazama kwenye kipindi cha Campus Nexus.
okay, anayetutazama.
Unajua kipindi chetu kinaitwa Campus Nexus.
Yeah, najua. Of course, asante na umenijulisha. Kama una kitu kioneshe, lakini kiwe ni positive katika jamii yetu.
Jamii inahitaji watu ambao sasa hivi ni creativity, wana creativity, wanajua kusolve matatizo ya kijamii. Kwa that's why we gain knowledge. Kwamba unaenda kuchukua knowledge kwa ajili ya give back to the society. Kwa hiyo jamii inatutegemea sisi kama wanafunzi, kwa hiyo tupambane. Wazazi wetu wanatusubiri huko nyuma.
Okay.
So keep it.
Safi sana. Hivyo ndivyo tunaweka nukta kwenye Campus Nexus podcast ya IAA TV. Tulikuwa na Alves na leo tumepiga story mbili tatu kuhusiana na talents, jinsi ambavyo wanafunzi wa vyuo wanazitumia talents zao, lakini case study yetu ilikuwa kwake Tembo, kwamba yeye talent yake kwenye michezo anaitumiaje, inamnufaishaje, na nyingine nyingine nyingi. Hatujaongea sana, hatujamaliza mambo mengi, labda siku nyingine tutamvuta tena hapa, tutakaa naye, tutaendelea kudadavua kufahamu namna ambavyo hii talent yake inakuwa ni faida sana kwake, lakini pia sio kwake tu, kwa jamii inayomzunguka, kwa chuo, hata Tanzania kwa ujumla. Nilikwambia nitajitambulisha mwishoni. Bwana, mimi naitwa Pantaleo Rugwisha. Ndiye nilikuwa kama host leo. Siku nyingine utaniona hapa kama mgeni. Kwa leo nilikuwa host. Siku nyingine atakuja hata Alves. Siku nyingine unaweza ukawa ukaniuliza maswali ya challenge kidogo.
Siku nyingine nitakuja kukuuliza maswali Ya, lakini una talent yako na wewe.
Kwenye Talent yangu. Yeah, okay. Mimi sana sana talent yangu kubwa ni ile ya kwako ya pili. I'm a digital content creator. Ya, mimi ni mtengenezaji wa maudhui ya kidigitali ya ambayo yanasambaa kwenye social media platform mbalimbali. Ninadili sana na mission hizo. Hiyo ndio talent yangu iko huko.
Lakini ni graphic design.
Yeah, sasa hiyo ndio digital content creation.
Really?
Zote hizo zinaingia huko. Siku nyingine nikiwa napiga story hapa na wewe, nafikiri utaniuliza mengi.
Okay. Yeah.
Kwa leo muda wetu umetulimit tu, ila tungepiga story nyingi sana hapa. Siku nyingine nafikiri utakuwa umekaa hapa, mimi nimekaa hapa. Alafu utanichimba kwenye hayo maswali.
Okay, sawa. Vitu vyako sasa hivyo vingine.
Na mimi nitaonyesha nani yangu nikiwa uwanja wa nyumbani nikoje.
Ndio.
Yeah. That's all for today. Bye bye. Campus Nexus, tukutane kwenye episode ya 3 hii. Kwa episode ya pili ilikuwa na Alves na kukumbusha, mimi ni Pantaleo Rugwisha. Kwa heri.